Yeah. DJ Dare kwenye moja na mbili right now making it happen. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, niko na miongoni mwa rappers ambao walipotea kabisa kwenye game yani baada ya kuoa. Unaona jamaa alivyooa kama mimi muziki sifanyi tena. Mimi nakula bata tu na wife wangu nini fresh. Nikasema ah poa. Mysterio mwenyewe kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kaja na mke wake, mke wako right?
Yeah. Yes.
Ya Riyama Ali miongoni mwa waigizaji maarufu wa filamu Tanzania. Heshima kwako na pia asante kwa kuwa mchango mkubwa wa kuifikisha Bongo Movie pale ambapo imefika kwa sasa.
Asante sana.
Yeah, karibuni sana kwenye show.
Asante sana.
Shukran.
Bana, kwa ambao unafuatilia mpira wa kikapu, unapenda basketball, nikufahamisha kwamba kuna bonge moja la show kwenye TV yako. Show hiyo inaanza kesho saa 1 kamili, saa 1:30 usiku, saa 1:30 usiku kesho Jumamosi ni B-Ball Kings TV show, Sprite B-Ball Kings TV show. Kesho takupa historia ya mpira wa kikapu. You talk about Michael Jordan. Umeona bana? Hey. Na mimi naye you talk about from the inspiration ya Michael Jordan. Umeona bana, mpaka leo tukampata Stephen Curry, wakina Russell Brook, afu the king himself, don't hate the king, LeBron James. Umeona bana, historia refu yote ya kikapu. Talk about Hasheem Thabeet. Umeona bana, kikapu kilianzaje, kilianzishwa mwaka gani, walikuwaje wakaanza kucheza kikapu mpaka kaja kaitwa kikapu na issue zingine kaa hizo. So kesho saa 1:30 usiku Jumamosi, hii show itaanza kuonyeshwa kwa mara ya kwanza kabisa, lakini pia nakumbusha kwamba registration ya mwisho ya katika mashindano ya Sprite B-Ball Kings ni kesho, viwanja vya Sabasaba, Kilwa Road kule kuelekea Temeke. Njoo pale na timu yako au njoo mwenyewe kuandikisha timu yako saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana ndio itakuwa mwisho. Tutafunga vitu vyetu sisi pale, tutaondoka zetu na tayari tutashapata timu ambazo zitashiriki kwenye Sprite B-Ball Kings 2017. Naitwa Sam Misago. Una ngoma mpya, si ndio?
Yeah.
Bado unatumia jina lile lile la kisanii ambalo ni Leo Mysterio.
Yes. Leo Mysterio.
Bado anatumia jina lile lile la Leo Mysterio, hajabadilisha jina lake. Na Riyama, unaitwa Riyama Ali nani?
Naitwa Riyama Ali Suleiman Wambogo, Mzaramo halisi.
Riyama Ali Suleiman Wambogo. Kwa nini kuchukua jina la huyu jamaa? Unaitwa nani wewe?
Haji Mwalimu Mzee.
Haji nani? Haji Mwalimu Mzee. Kwa hiyo ungetakiwa uitwe Riyama Haji Mwalimu au Riyama Haji.
Kwa imani yetu natakiwa niitwe Riyama Ali Suleiman Wambogo.
Kwa Waislamu waga uchukue jina la mume wako.
Yeah.
Au sio lazima?
Mume siwezi kumwita baba. Hawezi kuwa baba.
Mume hawezi kumuita baba.
Yeah.
Okay, so it wasn't a really haikuwa issue kwenu nyie, si ndio?
Hapana, hapana.
Okay. Ana ngoma mpya, mbadilika. Ulikuwa na rap zamani. You just used to be a rapper.
Yeah, sure.
Kitu gani kimebadilika sasa hivi kwenye muziki wako?
Yeah. Nilikuwa najulikana hivyo sana kwa sababu nilikuwa natoa sana muziki ya kurap. Lakini before mimi sijajua hata kurap, nilikuwa naimba.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ndio maana halisi ya Mysterio, kwa sababu ilikuwa itafika muda Mysterio itakuwa ndio mtu ambaye anayebadilika. Kwa hiyo muda wake nadhani umefika. Yeah.
So that tuna video mpya hapa, utaitazama hiyo video, stay tuned for that. Utanipa mtazamo wako juu ya hii video pia kupitia facebook.com/eatv.tv. Riyama, Bongo Movie hivi karibuni ilikuwa inaandamana, palikuwa pana mastori mengi kinoma kuhusiana na filamu za Bongo, si ndio?
Yeah.
Sikukuona wewe ukifanya au ukitoa kauli yoyote au kufanya harakati yoyote. Kuna kitu ambacho ulikifanya ambacho labda kilinipita au ulikaa kimya tu, ulikaa mbali na hayo mambo?
Hapana, kwanza sikuwa nchini.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Kenya kikazi.
Okay.
Lakini kuhusu hili swala ina
La kwamba filamu za Bongo hazinunuliwi kutokana na filamu za nje na masoko ya bei haziendani, so lazima wote mlipe kodi, story nyingi, lakini mwisho wa siku Bongo Movie mko affected, si ndio?
ndio. Aha.
So kuhusiana na swala wewe una kauli gani?
Iko hivi, kikawaida changamoto katika biashara ni nyingi na hakuna biashara ambayo haina leseni, na kikawaida kabisa kila jambo linafanyika katika misingi ya sheria.
Yeah.
Hata mimi na wewe Sam tuko katika misingi ya sheria, hatuwezi kufanya kitu kiuka sheria.
Ndio sheria, ndio. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna biashara ambayo inafanyika, sisi tutakuwa tunalipa kodi, alafu wenzetu Inakuwa tu wanafyatua wanafyatua, kuna kodi.
Yeah. Da, kweli.
Hiyo inaumiza kiukweli. Kwa sababu mimi niko kwenye gemu miaka 15, sina baskeli, sina bajaji, sina gari, sina chochote.
Da. Da.
Kutokana na hivyo vitu kwa upande mwingine vinachangia, lakini kama vitakuwa vinaenda na misingi ya sheria, vinalipa kodi,
Ndio. Basi mngekuwa mnaenda sawa.
hatuna tatizo. Kwa sababu mimi naamini ukiwa msanii mzuri na unakidhi mahitaji kwa jamii, huwezi kuhofia kazi za nje, kwa sababu kazi za nje ndio kioo chetu sisi.
Okay.
Wenzetu wametutangulia sana, inabidi tujifunze kupitia wao, lakini kuwe katika misingi ya kisheria.
Yeah, wow. Should I?
Yeah.
Yeah. Ngoma umwimbia mke wako? Au inaitwaje?
Inaitwa bonus, bonus.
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 Okay.
Yeah.
Kaimbwa nani humo ndani? Kaimbiwa nani?
Ah.
Kaimbiwa mwanamke wa aina gani?
Umo kaimbiwa mwanamke ambaye huwa anakupenda zaidi pale ambapo unakuwa una kitu.
Una kitu.
Lakini pale unapokuwa huna, yeye anakuwa kidogo anajitenga, au pale anapokuwa na wewe ni kwa sababu ya faida fulani na fulani na fulani, ila sijamuimba yeye.
Watoto wa Dar es Salaam hao.
Watoto wa Dar es Salaam.
Sababu gani zimekupelekea uimbe kitu kama hicho? Ushakutana naye nini afu ukawa una kitu kweli?
Hapana, mimi ni msanii ambaye pia ninaishi katika jamii, kuna vitu vinaendelea naona. Kwa hiyo mimi kama msanii huwa natumia creativity yangu kutengeneza kitu ambacho pia kitafikia jamii na vile vile kitawaburudisha.
Yeah. Huyu ni msanii wa rap wa pili leo na hip hop ambaye amekuja kwenye Friday Night Live, amebadilika kabisa.
Yeah.
Kwanza alikuwa Stamina, kaja leo kang'aa nini, hey baby. Mzee huyu zamani akikuja hapa na makoti nini hip hop. Kwanza akikuja amenikazia nini, ananukia kitu fulani hivi cha Arusha kwa mbali. Ila leo ananukia perfume vyeni vyeni nini pilet zile.
Hiyo hiyo. Hiyo haipo hiyo.
Hey bebe, naye pia akabadilika.
Yeah.
Unaona bana?
Yeah, sure.
So amebadilika from ile hip hop look to hey bebe.
Hey, baby.
Kama mkongo mtu anaweza kasema.
Me I think mi niko smart tu kwa sababu pia unapokuwa unafanya, kwa mfano unavoimba, hutakiwi kuwa hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa hip hop hutakiwi kuwa unaimba. Lakini mwisho wa siku haya ni mavazi tu.
Ndio.
Moyoni unajua mtu anakuwa anabaki vile vile kweli.
Kweli, lakini kibongobongo sometimes tunatafsiri hivyo, ndio maana nikaongea hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, ni kweli.
Yeah, sure.
Anyway, unaweza kuitambulisha bonus tukaitazama hii video.
Okay. Yeah. It's your boy Wak in the building. Leo Mysterio hapa.
Yeah.
Leo niko hapa ndugu zangu, nimewaletea video inaitwa Bonus.
Yep.
Ni kwa muda mrefu nimekuwa niko kimya, ila kwa sasa hivi nimerudi tena. Na sasa hivi ni rasmi. Kwanza nimewaletea video, muione, peane mawazo, afu tuendeleze ile gurudumu.
Yeah. Good head.
Naomba tuiangalie kwa pamoja.
Kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, Leo Mysterio kwenye Friday Night Live, Riyama Ali pia anipe mtazamo wako juu ya hii video muda huu kupitia facebook.com/eatv.tv.
Yeah.
Ni ujio mpya tofauti, anasema ni rasmi, at the same time amepunguza kidogo kwenye kurap na ameimba. Tushai kumuona Shetta amebadilika pia na akawa tofauti. Msami Baby pia amefanya kitu kama hichi, amepatia, amenikumbusha zamani sana tulipokuwa tuna video tunazipenda ambazo tunafanya kwenye supermarket Yeah, it's way back, so imeleta feeling fulani hivi ya classic those videos ambazo za ujana zaidi za kina Breezy kwa tunaziona ziko hivi.
Sure. Way back. Sure. Yeah, kweli.
But anyway, nipe mtazamo wako juu ya hiyo video pia muda huu on Friday Night Live, wakati tunasubiria mtazamo wako juu ya hii video. Riyama, labda so kauli yako ya mwisho juu ya huu mvutano kati ya hizi ya filamu za nje, filamu za Bongo, ukoje? Unawaambia nini waigizaji wenzako, madirector wenzako katika filamu za Bongo?
Nachoweza kuambia wasanii wenzangu, mimi naamini kazi bora itaturudisha tena katika game.
Kazi bora.
Kazi bora, sio bora kazi.
Okay.
Tufanye kazi nzuri, na mimi naamini script inatuongoza. Pia tupende kutumia mandhari ambayo inahusiana na story. Tupende kutumia mavazi ambayo yanahusiana na story. Mimi naamini kabisa kama tumeweza kufikisha hapa tasnia, basi tuna uwezo mkubwa wa kusogeza zaidi ya hapa. Na hata mimi naamini pia kingine, maelewano, masikilizano na busara na hekima inaweza ikaturudishia heshima, kwa sababu pia tunalazimika kusikiliza mashabiki, tunalazimika pia, maana sio tuseme tu tunafanya, pengine tu kuna sehemu tuliteleza na mashabiki wanalalamika. Kwa hiyo wakilalamika, tusiwe rahisi, tusiwe wepesi kuonyesha kwamba sisi ni kina nani. Tukumbuke wao ndo wametufanya sisi kuwa kina Riyama, kina fulani.
Tuwape nafasi pia kuwapa vitu wanavyovipenda na vitu watakavyoridhika navyo, kwa sababu mi naamini biashara nzuri ndo inayotoka. Biashara mbovu utaipigia kelele sana. Kwa hiyo wasanii wenzangu, tufanye kazi nzuri, na pia hili swala tuliamue kibusara na hekma, kwa sababu hata hao walioteleza sio wa nje, ni Watanzania. Kubwa tulilie kama tunavyopigania hiyo chakoli, tupigie hati miliki kelele. Wasanii si maskini, lakini tuna kazi nyingi nzuri. Leo hii hati miliki zetu haziko mikononi mwetu, stori zetu, kazi zetu. Tusiwe bendera kufata upepo.
Hivyo.
Uchungu tuufanye kwa vitendo, sio kwa kushindikizwa. Na wapenda wasanii wenzangu, tushirikiane, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na tusile bata sana.
Yep.
Tukumbuke tuna jukumu kwa jamii, jamii inatudai.
Tusile bata sana eh.
Yes, ukiwa fulani jua jamii inakudai, kwa hiyo tuna deni.
Kwani Bongo Movie wanakula sana bata eh?
Tunakula bata, tunajisahau. Kwa nini siseme ukweli?
Eh.
Kama tungekuwa tuli bata chakolia angetusumbua saizi.
Ah, hamna.
Ala, hatusingesumbuliwa na chakolia.
Eh.
Hususan mimi chakolia nisumbui bwana.
Eh.
Ala, mimi sehemu yote nakaa. Mimi ujalalani nakaa, uzunguni nakaa, uswahilini nakaa, sisumbuki na chochote. Lakini ifike mahala tujue pia kuna sehemu tuliteleza, kuna sehemu tulijisahau. Kwa hiyo nafasi ikachukuliwa. Tulilie hati miliki zaidi. Hivyo vingine tusiwe ni bla bla.
Okay. Today.
Mungu atusimamie.
Yeah.
Amin.
Nasikia wasanii wengi wa rap na hip hop sasa hivi mmeambiwa msiimbe mambo ya siasa, na maana mnaimba sana mapenzi. Stamina katoa goma lake la mapenzi sasa hivi hapa. Love me.
Ndio, ndugu yangu.
Stamina. Eh.
Ni kweli imesemekana, lakini mimi nadhani wasanii wangeachwa tu wawe huru kwa sababu ni kioo cha jamii.
Yeah.
Msanii anafanya kitu ambacho kipo kwenye jamii, sio ambacho hakipo. Unaweza ukamzuia yeye, lakini huwezi kuzuia jamii kuongea. Na kuhusu mimi sijawahi kuimba sana siasa, yani ni vitu ambavyo naingizia tu.
Yeah. Yeah.
Lakini ikinibidi itabidi iwe hivyo.
Ndio. Itabidi ufanye hivyo. Sawa sawa bana, tumetazama video mpya ya Leo Mysterio, unaweza kumpa support right now. Yupo Instagram, unatumia jina gani Instagram?
Leo Mysterio TZ Instagram.
Yeah. Mcheki hivyo.
Yeah.
Asante sana pia kwa Riyama kuja kwenye show ise.
Shukran.
Unajua sijai kuwapata wote wawili humu ndani, nikaona mahaba yenu yalivyo mahaba ya dunia nzima. Mahaba yenye nguvu. Mahaba ambayo yameshiba, mahaba ya Bongo Movie na Bongo Flava.
Unajua
Linawezekana hili swala likifanyiwa kazi.
inawezekana.
Kweli.
Unajua ni nini Sam? Iko hivi, hakuna mtu ambaye amekamilika.
Kweli.
Kwa hiyo yoyote utakayekuwa naye, kama mapungufu yake hayatakufanya wewe kuyavumilia na kuyarekebisha, utabadilisha watu kila siku.
Ndio.
Na vile vile mimi sidhani kama kuoa kuna haribu chochote. Kwa sababu tofauti ya kuoa na kuwa na girlfriend ni kwamba mmoja yupo kwenye dhambi, mwingine yupo kwenye njia ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Sasa kwa nini tusifanye vitu ambavyo Mungu anapenda?
Okay.
Kwa sababu ni vile vile tu.
Umeona hivyo. Basi hongereni sana ise.
Asante.
Asante sana.
Yaani nyie ni kama Will Smith na Jada Pinkett eh? Au Bobby Brown na Whitney eh?
Sisi ni mjusi juu ya gogo. Mario anajielewa.
Hivyo. Kwani video sana kulipia mke wako? Video sana kulipia Riyama?
Hapana.
Tunasaidiana cause tunafanya kazi pamoja.
Sikia. Njoo, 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 njoo.
Njoo njoo sana.
Sikia. Kitu ambacho hujui kuhusu sisi. Mimi ni meneja wake na yeye ni meneja wangu.
Yeah. Kabisa.
Tunafanya kazi pamoja.
Kwa mna menejiana.
Tuna menejiana. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja.
Kabisa.
Hivyo.
Hivyo. Hivyo yani.
Basi mimi niseme nini sasa?
Au sema nini tena?
Lazima usiwe mjinga, kwa sababu ukiwa mjinga utakufa mjinga.
Nitakufa mjinga.
Mjinga.
No.
Riyama mnishushue, maana kama jina najua sana mimi.
Una nini kisanafe usiogope basi.
Oyo. Taka tena.